Wanajeshi na polisi wamefunga makao makuu ya chama kikubwa cha upinzani nchini Uganda leo Jumatatu katika kile msemaji wa polisi alikiita hatua ya tahadhari kabla ya maandamano yaliyopangwa ya kupinga serikali siku ya Jumanne. Katika chapisho kwenye jukwaa la mtandao wa X, mkuu wa chama cha National Unity Platform Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine amesema maafisa wa usalama walikuwa wamezingira makao makuu ya NUP katika mji wa Kampala wakizuia yeyote kuingia au kutoka. Alionyesha picha ya wanajeshi katika eneo hilo pamoja na malori ya jeshi yaliyopaki. Kabla ya mkutano wetu wa waandishi wa habari uliopangwa asubuhi ya leo, jeshi na polisi wamevamia na kuzingira ofisi za National Unity Platform. Utawala wa woga unawaogopa watu kwa sababu wanajua jinsi walivyowakosea sana, ameandika Bobi Wine. Wine mwenye umri wa miaka 42, msanii wa muziki aliyebadilika kuwa mwanasiasa, ameibuka katika miaka ya hivi karibuni kama mpinzani mkubwa zaidi kwa rais wa muda mrefu Yoweri Museveni mwenye umri wa miaka 79 ambaye ameongoza taifa hilo la Afrika Mashariki tangu mwaka 1986. Hii ni Media Wire Express, mimi ni Hassan Magulumali.
Police, you're mad! Police, you're mad! What you're doing is wrong! You're mad! You're mad! How can you block me from accessing my office? What have I done? Tell us the reason as why you're blocking us. Tell us the reason as why you're blocking me. No, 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 no. If you want to hurt me, hurt me. You've hurt me enough. You have tortured me enough. You have tortured young people. You're blocking us from accessing our offices.